Warumi 10 mstari wa 4. Romans chapter 10 verse 4 inasema, kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminiye ahesabiwe haki. Kwa maana Kristo Yesu ni mwisho wa sheria, ili kila aaminiye ahesabiwe haki. Ukisoma hiyo verse inasema hivi, yani kila aaminie ya kwamba Yesu ni mwisho wa sheria atahesabiwa haki. Hiyo ndiyo maana ya hiyo statement. Sasa hii hoja inatokea wapi? Ina msururu wa mambo mengi ambayo ni lazima uwe unayafahamu katika Biblia ili uweze kuarrive katika this destination, katika hili jibu ya kwamba Yesu ni mwisho wa sheria na atahesabiwa haki mtu atakapoamini hilo. Okay? Sasa ukitazama kwa macho ya juu ama kutosimama na msingi mzuri wa maandiko, unaweza kufikiria kwamba Paulo ana contradict Yesu Kristo, anaenda kinyume na kile ambacho Yesu Kristo alikisema, kwa sababu ukisoma kitabu cha Mathayo 5:17, Yesu anasema sikuja kutangua Torati ambayo ni sheria ya Musa na manabii, bali nimekuja kutimiliza. Sasa huku Paulo anatuambia ya kwamba Yesu ni mwisho wa sheria. How does they relate? Ama zinaingilianaje? Sasa watu wengi huwa wanakosa kumuelewa Yesu Kristo na pamoja na Paulo. Huwa wanafikiria one is contradicting the other, which is very wrong. Paul is explaining what Jesus said. Paulo anafunua zaidi yale ambayo, ama anatuelezea kwa kina yale ambayo Yesu alimaanisha. Sasa tunapoenda katika kitabu cha Mathayo 5:17, kuna kitu ambacho Yesu anakiongea, kwa sababu huwezi kuongelea Warumi 10:4 usipokuja kwa Mathayo 17, hauwezi. Sasa Mathayo 17 Yesu anasema hivi, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Kitu Yesu anajaribu kukisema, kuna watu ambao huwa wanabadilisha hii statement ya Yesu na wanaiwekanga hivi ya kwamba Yesu ni kama hakuja kutangua, maana yake hakuja kuondoa, bali amekuja kutimiliza. Watu husema amekuja kutilia mkazo, lakini hiyo sio maana sahihi ya hilo neno timiliza, ambalo kwa Kiingereza ni fulfill. Sasa ili neno kulingana na muktadha wa haya matamshi ambayo Yesu anayaongea katika Mathayo 5, anamaanisha hakuja kutangua, maana yake hakuja kutupilia mbali, bali amekuja kutimiliza. Kutimiliza ni neno la Kiingereza fulfill, ambalo linamaanisha meet the demands. Meet the demands. Sasa meeting the demand maana yake ni, katika lugha ya Kiswahili, ni kulipa kile ambacho kilikuwa kinahitajika na hiyo Torati na manabii, ama ni kufanya kulingana na maagizo, ikimaanisha ya kwamba amekuja kuitimiliza Torati na manabii, maana yake amekuja kuyafanya kile ambacho Torati na manabii vilikuwa vikisema.
Nitatoa mfano. Manabii walisema vizuri ya kwamba Yesu atakuja na atazaliwa Bethlehem. Okay? Manabii wakasema atatenda miujiza, ataponya vipofu. Ukisoma kitabu cha Isaya anasema vipofu wataona, viwete watatembea na kadhalika. Manabii wakasema ya kwamba atakufa kwa ajili ya dhambi za wengi. Ukisoma Isaya I think 53 inaelezea hayo mambo kwa kina, kufa kwake na faida ya kifo chake. Sasa walipoongea yale, Yesu anapokuja anakuja kutimiliza ama kufulfill kile huyo au manabii walisema. Maana yake amekuja kutekeleza yale ambayo wale manabii walikuja kuyasema, waliyasema. Okay? Sasa kutimiliza kwake ni vipi? Wakati alizaliwa Bethlehem, alikuwa amelipa kile ambacho nabii Mikaeli alisema ya kwamba huyo atazaliwa Bethlehem. Alikuwa amelipa kile nabii alisema. Wakati alikufa kwa ajili ya dhambi, wakati aliponya watu, alikuwa analipa yale ambayo manabii walisema. Sasa huko ndio kufulfill, huko ndio kutimiliza, kulipa kile ambacho manabii wamesema. Sasa hakuja kulipa kile ambacho manabii walisema pekee, alikuja kulipa na kile ambacho Torati ilikuwa ikisema. Sasa Torati ilikuwa na maagizo chungu nzima. Okay? Katika Torati ukisoma kitabu cha Joshua 8:32 inakuambia amri 10 ni Torati, alafu kulikuwa na chuo cha Torati ambacho kilikuwa kikiwekwa beside the Ark of the Covenant. Okay? So kulikuwa na chuo cha Torati. So kwa mtazamo wote Biblia inaita Torati sheria, amri 10 na sheria zingine zote ambazo Musa aliziandika zinaitwa Torati ya Musa. Okay? Sasa Yesu alikuja kulipa kile ambacho ile Torati ilikuwa inasema, yale maagizo yote. Kwa mfano, ukiua kulingana na Torati ulitakiwa uuawe. Sasa Yesu alikuja kulipa hayo maagizo ya Torati, alikuja kulipa hilo. So Yesu alilipa kila kitu ambacho kilihusiana na Torati kiusahihi. Okay? Alilipa maagizo yote ya Torati. That is the target. Sasa kitu kikishalipwa kinafika mwisho. That is what I want you to pay attention. Hapo ndio nataka watu waweze kuelewa. Wakati ukilipa kitu in the name of kitu kilichoahidiwa, sasa unakuja kukitekeleza, unakuja kukifulfill. Baada ya kukilipa, hicho kitu kinafika mwisho. For example, katika ule unabii ambao Yesu alikuwa ametabiriwa na manabii wameongea. Kwa mfano nimesema alitazaliwa Bethlehemu, atakufa kwa ajili ya dhambi za wengi, ataponya watu. Haya ni mambo ambayo yaliongelelewa yeye. Sasa wakati alikuja akayalipa, akatenda jinsi manabii walivyosema, hayo mambo yalifika mwisho. Saa hii hatutarajii, maana yake ni kwamba hatutarajii kutokee mtu mwingine ambaye sasa atalipa kile ambacho hao manabii walisema, kwa sababu Yesu alilipa. Kwa hivyo hatutarajii watu wengine baada ya Yesu kulipa kuja tena kutekeleza yale, kwa sababu yameshalipwa, yameshafikishwa mwisho. The same case na Torati. Wakati alipolipa the demands za Torati yote, ile Torati ilifika mwisho. Okay? Ilifika kikomo. Ndiyo maana unakuta Paulo anafafanua kwa kusema, ana ujasiri wa kusema Yesu sasa ni mwisho wa sheria, kwa sababu ameshalipa kila kitu. Sasa observe, Bible inasema hakuja kutangua bali kutimiliza. Nitakupa mfano rahisi. Umeniahidi kuninunulia gari, Alafu ifike muda, baada ya muda mrefu ama muda mfupi, uje alafu niambie sikuja kuondoa ile ahadi, bali nimekuja kulipa ile ahadi, nimekuja kutimiliza. Sasa wakati utakuwa umekuja, utakuwa kitu ambacho umekuja kukifanya ni kuja kulipa kile ambacho ile ahadi inasema. So wakati utaninunulia hilo gari, ile ahadi itakuwa imefika mwisho, itakuwa hakuna ahadi tena. So hukuja kuondoa ahadi, umekuja kutimiliza ahadi. Lakini baada ya kutimiliza, hiyo ahadi inafika mwisho. So hukuiondoa, bali umeilipa. That is what Jesus meant in Matthew 5:17. And that is what Paul is expounding, kutuelezea sasa after kulipa, Yesu anakuwa ndio mwisho wake, anakuwa ndio mwisho wa Torati, ndio mwisho wa manabii ama unabii uliokuwa ukitolewa. Okay? I think you get the point. Sasa Yesu anapofuka kutoka katika wafu anasema hivi katika Luke 24:44 ya kwamba yale yote ambayo alikuwa ameandikiwa katika Torati na manabii na Zaburi ameyatimiliza yote, kumaanisha ameyafikisha mwisho, ame meet the demands. Ndio maana Biblia inatuambia vizuri katika kitabu cha Wagalatia 3 ya kwamba Torati ilikuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo, na kwa sababu sasa tumefika kwa Kristo, hatupo tena chini ya kiongozi, kwa sababu Yesu ni mwisho wa sheria. Asanteni na Mungu awabariki.